What's up, everyone? It's your girl Kazuri Amor from Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And kipindi ni Hustle Behind the Icon. Who is an icon? Kioo cha jamii. So tunaingia mtaani, tunawafuata wale icons, kioo cha jamii, tunazungumza naye, tunajua what's the hustle behind yeye kuwa yule unayemwona pale kwenye screen, right? And leo nimetinga maeneo ya Sinza to meet an amazing, amazing icon, right? Mtu ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye dance hapa hapa Tanzania, 255 representing. So be sure ku watch till the end uweze kumsikiza na kuelewa ametokea wapi na anafanya vitu vipi, right? Don't forget, guys, to press the subscribe button and the notification bell so that you can get my videos the moment nazi upload, okay? Let's dive in. Amazing, amazing Chino. What's up, my gigger?
Ya, shwari shwari.
Shwari, eh?
Ya.
Inakuwaje? Safi?
Ah, safi safi. Kila kitu kiko poa.
Tuambie sasa, who is Chino? Jieleze wewe, what do you do? Wewe ni nani? Umetokea wapi? Where did you start from?
Mimi kwa jina maarufu kama Chino Kidd, jina langu halisi naitwa Isaya. Ni mzaliwa wa Morogoro. Morogoro sehemu fulani inaitwa Ifakara huko.
Morogoro, Ifakara.
Yeah. Ila hapa Dar nimekuja nikiwa kama darasa la nne, darasa la nne ndo nikaja hapa. Kamaliza la tano, la tatu. Nimekuja hapa la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, form 1 mpaka form 2. Mimi nimeisha form 2. Yeah.
Kwa da, why mlikuja da, like mlihama from Morogoro or?
Yeah, wazazi hapo sasa. Ndio kipindi hicho sisi hatuna maamuzi, hatuna cha kuongea, hatuna cha kupanga, wewe unafuata tunachoambiwa, haya leo huku, kesho huku.
Ehe. Wakati huo bado una jina lako asili, ile jina lako la nyumbani uliopewa, ujawa Chino.
Kipindi hicho sijaa Chino. Tena kipindi hicho napiga sana mpira. Na umaarufu, lakini umaarufu wa mpira ule. Yeah.
So before dance ulikuwa wewe ni footballer hivi ndio ilikuwa unaona kama wewe ni
Yeah, mimi mwenyewe nilikuwa na vipaji vyote viwili. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mdogo nacheza mpira, nakumbuka enzi hizo ni nyimbo za Mr Nice. Mr Nice kipindi hicho ndo anatamba. Utakuta watu hata
Ana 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 do.
utakuta watu wananiita hata dukani hivi, wananipa pipi ili mradi nicheze tu, wanapenda ninavyocheza. Lakini mimi nilikuwa choice yangu haipo sana kwa kucheza, dream yangu iko kwenye mpira. Ila kucheza sasa ndo kupo tu, nikicheza watu wanapenda nini, kwa hiyo nikawa nachukulia ni mchezo tu wa extra, lakini sikuwa na uamini kwenye maisha yangu. Yeah.
At what point ndo sasa ukaamini kwamba da, dance ndo hii sasa, mpira ngoja itulie kwanza?
Ndio hivyo unaambiwa kitu ambacho mwanzoni unakiaminia, baadaye kinachokuja kukupa mafanikio, kinachokupa maisha ni kitu kingine ambacho wewe unakiona cha kawaida. Ndio kama unavyomuona msomi anasoma, anaamini elimu ndio itakuja kumsaidia, kumbe kinakuja kumsaidia kitu kingine, aidha biashara au na kitu kingine.
So then ukagundua now it's dance.
Yeah.
Ehe, ukaanza sasa.
Yeah. Na hiyo nilipogundua kwamba ni dance ndio itanifanya kwenye maisha yangu, itanisaidia, kwa sababu kuna kipindi sasa nilikuwa nimeachiwa mimi wadogo zangu mimi mwenyewe. Ushanielewa? Kwa kipindi hicho ndio nilichogundua kwamba dancing ndio inaweza kumbe ikanisaidia mimi kwenye maisha yangu, na ndio ilipoanza kunisaidia kwenye maisha yangu. Yeah. Tena ilianza ni mtaani tu kwa mambo ya camp hizi. Umeona bwana, watu wanakuja na kuchukua. Ilikuwa zamani tunaanzia ni local, ilikuwa ninafanya show local za mitaani zile camp zile.
Okay.
Unaenda unaitwa huku camp hili leo wanakulipa hela, unaenda huku unacheza kwenye camp zao, lakini ziko mambo ya wauni wauni wenyewe sisi tunajua mambo ya camp. Yeah.
Okay. Then now sasa uka move from camp kucheza, yani from mtaani hadi umefika sasa.
Ndio nilipoanzia sasa kwenye camp sasa. Nilipoanza kuingiza hela, ingiza hela ndio nikaanza kusema kumbe
Ulianza kidogo ukaanza kuingiza hela.
ilikuwa mimi kwenye camp ilikuwa hawezi kunichukua wale jamaa walikuwa hawezi kunichukua bila kunilipa hela.
Ehe.
Kwa sababu kulikuwa kuna waimba singeli, sasa sisi tunaita singeli.
Ehe.
Sasa zamani ilikuwa wale washangamshaji wale kwenye vigodoro wao kina Msaga Sumu nini, mahype ya.
Hype, wanaita ule hype man yani sasa. Sasa wewe ulikuwa unafanya hiyo hype sasa.
No, nilikuwa sifanyi hype. Ila nilikuwa naenda ku perform, nacheza wale wana hype, mimi na perform pale viduko, Sisi tulikuwa na vita, tuna vita viduko, yeah.
Una dance, una perform kama dance. Okay. Hapo na miaka?
Kuna miaka kama 13 hivi, 13, 14 hivi.
Kwa hivyo pesa dance hii ulianza kui
Alianza kwa muda mrefu. Hapo ndo nimebaki na wadogo zangu hapo nakuelekeza.
Aha.
Mama kaondoka, baba kaondoka, nibaki mimi na wadogo zangu na wala naangalia mimi.
Okay.
Ukisema kuondoka ndo labda mtu ambaye
Kila mtu anakuwa na historia yake kwenye maisha yake. Umeona? Mimi moja wapo ya historia yangu ilifikia hatua baba yangu mimi alikuwa anapenda sana kuingiza misunderstanding nyingi sana kumharibu bi mkubwa. Ushanielewa bwana. Mtu anakaa hapa wana plan. Unajua watu wakishafunga ndoa na mkishakuwa na familia inakuwa ni ngumu sana mtu akaondoka kwa kubali kuwa mbali na wewe. Ushanielewa?
Yeah.
Especially bi mkubwa wangu mimi alikuwa ana mapenzi ya dhati na mzee wangu. Ila sisi wanaume si unajua bwana tulivyo.
Niambie.
Hata upendo vipi lazima kuna misunderstanding tutaiingiza kwenye familia.
Atazingua tu yani. Da. Okay, so it happened and ndo hivyo ikawa. So ukabaki na wadogo zako and then ikabidi you had to hustle for them now sasa.
Nikabaki na wadogo zangu. Yes, yes. Wadogo waende shule, wale wabadilishe nguo.
Okay.
Yes.
Amazing, amazing. So then ndo dance ikaanza kukulipa when you still yani upo kwenye teenage yani miaka yani 15 kule 15, right?
15, 15, 10.
Okay. Tukaendelea hapo bado hujawa Chino sasa.
Bado sija chini hapo.
Ehe, safari ikaenda, ikawaje sasa unapambana, changamoto unakutana nazo ama barabara unapita tu wewe?
Bado. Napita tu, nashukuru Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu bwana anakwambia hata anapokupa mtihani kama kweli unamwamini lazima tu kuna njia unafuu ya mtihani wako kusaidia, anaweza kukupatia. Ndio nilichokuwa nakipata mimi. Kwa mimi nilianza kwenye mambo yale, baada hapo nikaa tu sasa nasema ngoja sasa niwe serious, nikaa sasa najifunza Bongo Flava sasa, nikaa serious na mazoezi na nini na nini. Mungu sasa Asumani ndo nikapata nafasi kwa Rich Mavoko.
Okay. So your first ulipoanza nayo msanii wako wa kwanza kufanya naye dance like Rich Mavoko.
Kazi ni Rich Mavoko. Yes.
Okay, ilikuwaje kufanya na Rich Mavoko?
Rich Mavoko bwana ndo akakwambia bwana ni Mungu mwenyewe ndo anajuaga jinsi ya kumpambania mtu. Mimi nilikuwa tu nafanya mazoezi sasa niko serious tena.
Yeah.
Huo ndo mwaka ambao niliamini sasa hapa ndo form 2 hapo nishaacha shule hapo. Ngoja niwe serious na hichi kitu. Fanya mazoezi, fanya mazoezi, nakimbia. Nakumbuka kuna uwanja fulani zamani, muziki ujue uko hivi. Zamani madansa ambao walikuwa wanatawala walikuwa ni madansa wa sehemu fulani hapa Tanzania inaitwa Mabibo, na kuna sehemu inaitwa Temeke.
Mabibo na Temeke.
Temeke hizo ndio nilikuwa ninaongoza kwamba hizi ndio sehemu ya viwanda vya madansa wakali.
Yeah.
Mimi nilikuwa natokea Tabata.
Tabata. Ehe.
Kwa mazoezi nikakutana nao siku nikasema ngoja niende ule mtaa Mabibo ambao una madansa wazuri.
Ehe.
Sababu ni tayari nishakuwa sasa nimeiva sasa hapo.
Sasa unaenda kwa wale wenyewe sasa uweke kwenye mizani
Napenda tu nakimbia, ya. Nikakimbia nikakutana nao, nikakuta watu wako uwanjani, kuna uwanja fulani unaitwa Sahara, wako uwanjani, watu wanashindana pale. Sasa niliposogea kwa karibu, zamani mimi mtu ambaye nilikuwa namfahamu Moze, nafahamu madansa wote, lakini Moze ndio alikuwa kama sign yani. Ni ndio yeye Moze Iyobo kipindi chote wote ndo tunamwangalia huko, japokuwa alikuwa mabraza wakina Islamu, wakina Msami, lakini kwa wasanii Moze alikuwa kashaanza kublandiwa kwa kipindi hicho.
Mose Iyobo. Okay.
Kwa nikakuta wameweka kikundi hivi watu wanashindana, mimi nikaingia tu kabla ya kuangalia yote, mimi nikaingia tu, nilikuwa napenda sana mood sasa.
Ehe.
Unajua umevaa mazoezi una mood Ushafanya mazoezi unataka kwenda vitani sasa.
Yaani ishaingia, imesha kuingia. Alafu ushajiamini sasa.
Ndo nikaingia, nilipoingia pale nikaviwasha, kuna vitu wenyewe tunajuaga wenyewe black dancer hizi.
Eh.
Nikawasha, kuna vitu nikaviwasha kwa kipindi hicho kilikuwaga ni ngumu mtu kuvielewa vile vitu. Watu walikuwa wanaisha unaviona kwa TV unahisi umeme au kompyuta.
Ehe.
Mimi nimejifunza nafanya
Kama example yani vipi zile watu wanafanya vitu kama hivyo ama ndo eh.
black dancer zile. Acha kushake, yani unaruka back yani kama hapa mimi nabetuka kaingia hapa flips ya.
Aha. Aha, okay. Masijui wanaita flip, sijui backflip or whatever, right? Aha.
Nikabetuka, mimi nikabetuka. Watu wakaambia, udogo katokea hapa, afu ni mdogo sasa. Katokea wapi? Afu mimi nilipomaliza nilipoona watu wametulia pale, unajua zi. Nikaendelea zangu kukimbia kwa sababu nilikuwa nakimbia tu, nakimbia tu nafanya mazoezi kila jioni nakimbia. Sasa mimi naondoka ndo kuna jamaa kanifuata, jamaa anaitwa Asumani, huyo ndio alikuwa dancer wa nani wa Rich Mavoko sasa.
Wa Rich Mavoko. Mhm.
Alikuwa kwa Diamond wakamfukuzaga ndo kwa Rich Mavoko, lakini wote akawa ni mtaa mmoja, ndo akanifuata pale. Dogo vipi? Nikamwambia shwari. Akaniomba namba yangu nikampa, nikaondoka. Lakini pale baadaye sasa nilipokuja kugundua baada sasa kuingia kwenye timu ya kupiga simu na Rich Mavoko, sasa yule jamaa akanipigia, Rich anataka kukuona, nikaenda kwa Rich pale, nikafanya interview, nikafanya vizuri, Rich akawa amenipenda, ushanielewa bwana.
Yeah.
Ndio nikaanza kujua sasa, kumbe wale ndio kwa madensa wa Dimples. Kwa kumbe ile siku ya battle ilikuwa madensa wa Dimples, wa Diamond na wa Rich.
Mhm.
Kwa mimi sasa ule upande nilioingia kumbe ulikuwa wa madansa wa Rich.
Aha.
Kwa nilivyoingia kufanya vile vitu nikaonekana kama niko kwenye ile timu, nimewapa nikawa nimewapa.
Okay.
Kwa jamani ndio nikaanza kufanya nao kazi sasa.
Ah. Amazing, amazing.